BUNDESLIGA na DW. Naam, tabasamu mtazamaji, kwa sababu ni wakati wa DW na BUNDESLIGA ipo karibu nawe, ligi yenye mikiki mikiki, ligi tamu duniani. Mimi naita kiwanda kutokana na wachezaji wengi kutokea katika BUNDESLIGA. Baada ya kusimama kupisha sherehe hizi za mwishoni mwa mwaka, Christmas na mwaka mpya, sasa BUNDESLIGA inaanza kurejea. Kuna vitu vingi sana vya kufahamu kupitia DW na BUNDESLIGA hapa ITV. Tunajiunga na mwenzetu Bruce Amani kutokea Ujerumani atufahamishe mambo mbalimbali ikiwemo tangu tarehe 19 ligi imesimama, maisha yalikuwaje huko Ujerumani? Maana wachezaji pia wana maisha baada ya mchezo wa mpira mguu. Bruce Amani, kama unanipata, nataka tufahamu maisha yalikuwaje baada ya ligi kusimama, mazoea ya kwenda viwanjani, lakini pia maisha mbalimbali ya wachezaji mastaa wa ligi ya BUNDESLIGA.
Naam, Hosea, nakupata vizuri kabisa. Mhm.
Naam.
Naam, ni kweli kabisa. Msimu wa sherehe za sikukuu ya Krismasi na mwaka mpya umekwenda vizuri kabisa. Ikumbukwe kwamba serikali kupitia mazungumzo ya kansela Olaf Scholz na mawaziri wakuu wa majimbo 16 walichukua hatua na kurejesha vizuizi vya kuzuia maambukizi wakati huu wa msimu wote huo, na ina maana kwamba kumekuwa na shughuli zikiendelea, lakini chini ya vikwazo vikali sana.
Naam. Naam.
Hakuna mikusanyiko inayoruhusiwa hapo Ujerumani isipokuwa tu watu ambao wana cheti cha kuonyesha kwamba wamechanjwa mara mbili, alafu pia waliugua na wakapona virusi vya korona. Hii ni kanuni ya 2G wanaiita hapo Ujerumani. Kwa sasa matamasha hayapo, maisha yamekwenda kawaida, wachezaji wamesafiri, lakini muhimu ni kwamba wakati mechi zitakaporudi Ijumaa hii,
Naam. Naam.
tutarudi katika kile ambacho tunafahamu kama mechi hewa. Hakuna mashabiki watakaoruhusiwa kuingia viwanjani katika wakati huu wa mechi za BUNDESLIGA.
Naam.
Na pia tumeona hakujawa na shughuli zozote za usajili mpaka sasa, licha kwamba hapa Ulaya dirisha la usajili wa wachezaji kwa kipindi hiki cha baridi ambao ni mwezi mzima wa Januari limefunguliwa rasmi, lakini bado hakuna soko, bado halijapamba moto.
Naam.
Inatokana labda na mambo haya ya corona.
Inawezekana pia wakachukuliwa wachezaji wao akina Haaland ambao wanazungumzwa sana. Lakini vipi kwa upande wa wachezaji na makocha? Maana wakati msimu unaanza tulipata taarifa mbalimbali za baadhi ya wachezaji duniani maeneo mbalimbali kuvunja kanuni za virusi vya korona.
Mm-hmm.
Wao walikuwa wanajiona wako fiti zaidi, kuna baadhi ya vitu walikuwa vifanyi. Kipindi hiki cha Christmas, shughuli, sherehe na mwaka mpya, hakuna wachezaji wote ambao wamekutana na kadhia hii.
Hali kwa sasa kusema kweli ni tete. Kuna wasiwasi mkubwa sana kutokana na ongezeko la viwango vya maambukizi hasa kutokana na kirusi cha Omicron. Wachezaji wengi walisafiri na wamerudi na maambukizi ya korona. Mpaka sasa kwa mahesabu ya haraka tu ni kwamba takriban wachezaji 20 wa vilabu mbalimbali vya BUNDESLIGA wamepimwa na kupatikana na maambukizi ya virusi vya korona, na vilabu hivi ni vikiwemo Eintracht Frankfurt, Borussia Mönchengladbach, hata Bayern Munich wamo na Hertha Berlin na Wolfsburg pamoja na RB Leipzig. Ina maana kwamba walisafiri wakarudi wakakutana na familia zao, wamejichanganya, sasa wana maambukizi hayo, na hii bila shaka inamaanisha kwamba wengi wao huenda wakakosa nafasi ya kuingia kushuka dimbani katika mechi za weekend ijayo na kucheza timu zao, na hii pia imevuruga mipango ya makocha kwa sababu inabidi wengine wajitenge na wenzao wasiweze kufanya mazoezi.
Naam.
Timu nyingine zimetangaza kwamba zinasitisha, kwa mfano Bayern zinafanya vipimo hii leo kuamua kama wataendelea na mazoezi yao ama bado waweke pembeni kidogo.
Naam.
Lakini hali hapo Ujerumani si mbaya sana kama Premier League ama La Liga ambapo tunaona idadi ya maambukizi miongoni mwa wachezaji ni kubwa sana.
Naam.
Hapa Ujerumani, Hosea, wachezaji kama asilimia 98 wamepata chanjo ya COVID-19, kumaanisha kwamba angalau hatujui kama mechi zitakuwa zinasitishwa kama Premier League ama zitakuwa zinaendelea, tusubiri kuona.
Naam. Naam. Ni muhtasari tu mtazamaji wa ITV, muhtasari kwa kile ambacho kipo katika ligi ya BUNDESLIGA kipindi hiki cha mapumziko. Ametufahamisha vizuri Bruce Amani wachezaji kuwa wamefuata taratibu mbalimbali, lakini kuna mchezo wa kwanza, mchezo unaosubiriwa kwa hamu na gamu, mchezo wa Bayern. Vigogo Bayern wanatufungulia sasa ukurasa mpya wa BUNDESLIGA baada ya mapumziko.
Naam. Bila shaka itakuwa ni mechi muhimu sana Ijumaa, Hosea, kati ya vinara Bayern Munich, naam, na Borussia Mönchengladbach, na kama nilivyosema katika dimba la Allianz Arena hakutakuwa na mashabiki viwanjani katika mechi hii.
Naam.
Hii bila shaka ni kwa sababu ya janga la virusi vya corona. Na Bayern ni nahodha Manuel Neuer ni mmoja wa wachezaji wanne ambao wamepatwa na maambukizi ya corona. Wengine ni Kingsley Coman ambaye pia naye hajafanya mazoezi. Kuna wengine kama Corentin Tolisso na Omar Richards, wote walisafiri kwa ajili ya mapumziko ya wiki mbili hizi, na waliporudi wamekutana na maambukizi ya corona. Gladbach pia inao wachezaji wanne akiwemo Mamadou Doucouré na Joe Scally ambao ni muhimu sana, pamoja na Denis Zakaria. Hawa ni tatizo kubwa, lakini niseme kwamba Bayern bila shaka wana kikosi kipana ambacho kinaweza kukasaidia kufanya mchezo huu wa mzuri zaidi.
Lakini sasa hivi si hamna faida yote kwa mgeni kwenda katika uwanja alafu hakuna mashabiki, kwa sababu viwanja vingi havina mashabiki. Kwa hiyo faida tuhesabiki kwa upande wa Mönchengladbach.
Lakini hii bila shaka wajua, unaweza kuangalia kwa pande mbili, kwa sababu mashabiki kuwa uwanjani wanaweza wakaipa motisha timu na kufanya vizuri katika matokeo mazuri, lakini pia wakati mwingine inaweza ikawa ni hasara kwa timu ambayo mashabiki wake bado wako nyumbani. Kwa hivyo tunaweza kuangalia kwa upande mara mbili.
Na mtazamaji, mpaka sasa takriban michezo 17 imefanyika katika ligi ya BUNDESLIGA, kila timu imekwenda mechi 17 17, na ni wakati mzuri pia kama kipimo kuangalia timu gani zimefanya vizuri. Lakini wageni katika ligi Bielefeld Fürth mpaka sasa hali yao ni mbaya, wanasema hali jojo mwele bin Tabani, wako mkiani, wanaonesha kwamba wao kweli ni wageni katika ligi. Bruce Amani, unafikiri watachomoka kweli mpaka sasa raundi ya 17 katika BUNDESLIGA?
Naam. Kwa hakika sioni jinsi Arminia Bielefeld na Greuther Fürth watakavyoweza kujikwamua katika hali hii, kwa sababu walikuwa na mwanzo mbaya, na hasa kwa wakati huu ambapo kuna msukosuko wa corona na kutokuwepo kwa mashabiki viwanjani kama ulivyotaja, huenda vikachangia. Vikosi vyao ni vya kiwango cha chini mno, naweza kusema ni vya kiwango cha daraja la pili, na nadhani hizi timu zinahitaji wachezaji wanaoweza kucheza kwa kiwango cha juu kwa mechi zote 36 za ligi. Alafu kuna suala la uzoefu pia, maana kiakili hawa wachezaji nadhani mikiki ya BUNDESLIGA daraja la kwanza nadhani imekuwa ngumu sana, na kwa sababu walikuwa na mwanzo mbaya, inabidi warudi kwa kasi na kuanza kukusanya pointi haraka haraka, angalau kuwaweka katika nafasi nzuri ya kubakia kwenye ligi. Lakini nadhani hizi timu mbili kama zilivyo, Arminia Bielefeld na Greuther Fürth, jahazi linazama kwa kusema kweli.
Hii ni nusu ya kwanza ya BUNDESLIGA, hii michezo 17. Tunasubiri nusu ya pili, na mara nyingi sana tunashuhudia timu nyingi zikiwa juu baada ya Christmas na mwaka mpya, ni kama tunawatabiria ubingwa. Ni sahihi kusema sasa Bayern Munich ni timu ambayo ina 99% ya ubingwa. Ukiangalia kuna utofauti mkubwa wa alama na Dortmund ambao wanafuata nafasi ya pili kama tofauti ya pointi 9.
Na kimahesabu hapana, ubingwa bado, lakini kwa kuangalia tu jinsi mambo yalivyo, kwa kuangalia msimamo wa ligi kama ulivyosema, ni vigumu sana kusema kama Bayern wanaweza wakadondosha pointi na kuwaruhusu wapinzani wao kuwakaribia. Sasa hivi Bayern kusema kweli watarudi kuendeleza walikoachia Desemba, na wana mfumo mzuri unaofanya kazi chini ya kocha Julian Nagelsmann. Wana wafungaji mabao kote uwanjani wakiongozwa na Lewandowski. Wana uzoefu, kikosi chao kina wachezaji ambao licha kwamba kuna chipukizi, lakini pia kuna wachezaji ambao ni kama viongozi uwanjani, kina Thomas Müller, wana Manuel Neuer, ni wakakamavu na wanatoa mwongozo na kuhimili shinikizo. Na pia naweza kusema Bayern wanafanya kazi yao, lakini timu ambazo tunaziona ni pinzani, kwa mfano Borussia Dortmund na RB Leipzig, hazionekani kufanya kazi yao vizuri na kuwa na mwendelezo wa matokeo mazuri. Kwa mfano tu katika Der Klassiker, Bayern na Dortmund ilikuwa mechi ambayo tulisubiri kuiona kwa hamu na kwa kweli tulishuhudia ilikuwa nzuri, lakini Bayern kama kawaida walidhihirisha kwamba wao ndio miamba wa ligi na wakashinda kwa mabao 3-2. RB Leipzig ambayo ni timu tangu imepanda ligi daraja la kwanza imefanya vizuri sana Hosea, lakini tangu alipoondoka Julian Nagelsmann akahamia Bayern Munich, timu haionekani kuwa na mfumo unaoeleweka. Imemfuta kocha na kumleta kocha mwingine, lakini bado matokeo hayapo vizuri sana, wachezaji wengine hawapo. Tunakumbuka Nagelsmann alihama na wachezaji kadhaa kwenda Bayern, ndio bila shaka.
Wamegeuzwa soko, wananunuliwa sana.
Kwa hivyo ni tatizo kwa sababu kama wapinzani wa Bayern wanayumba, basi inakuwa ni rahisi sana kwa Bayern kutimka na ubingwa.
Naam, ni Bruce Amani akitujuza namna mambo yanavyokwenda katika ligi ya BUNDESLIGA na utabiri kama Bayern anapewa nafasi kubwa ya kuchukua ubingwa. Sasa baada ya kukaa na kiu kwa siku nyingi tangu tarehe 19 mwezi wa 12, kiu inakwenda kukatwa tarehe 7, tarehe 8 kutakuwa na michezo ya BUNDESLIGA. Bruce Amani, tufahamishe michezo ambayo itafanyika, lakini mchezo upi unafikiri utakuwa ni mtamu kweli kweli na sisi tuusubirie kwa hamu na gamu?
Bila shaka ni kweli, baada ya kupumzika sasa tunarudi viwanjani, licha ya kwamba kuna changamoto hapa na pale za maambukizi ya corona, hatujui kuelekea hapo weekend itakuwaje, lakini kuna mechi kadhaa ambazo zitachezwa kando na ya Ijumaa kati ya vinara Bayern na Borussia Mönchengladbach. Kuna mechi ambayo nadhani itakuwa ni nzuri sana tukisubiri kuiona, lakini kabla ya kufika kwenye mechi hiyo niseme tu kwamba RB Leipzig ipo katika nafasi ya 10 itacheza na Mainz, na Mainz ipo katika nafasi ya 9. Leipzig tayari wametangaza kwamba wachezaji wake watatu wamekutikana na maambukizi ya virusi vya corona, kwa hivyo tunasubiri kuona. Ni wachezaji muhimu, Andre Silva, Christopher Nkunku pia hawapo, wamejitenga na baada ya kurudi kikosini wakitokea likizo. Lakini pia kuna mechi ambayo nadhani ni muhimu tuitazame kwa karibu sana, Leverkusen ambayo iko katika nafasi ya 4 na Union Berlin. Leverkusen wana lengo la kucheza Champions League msimu ujao na lazima nusu hii ya pili ya msimu waendeleze matokeo bora. Union Berlin tangu wamerudi katika BUNDESLIGA ni timu ambayo bila shaka kwa kiwango fulani imepata utulivu, na hata msimu uliopita walimaliza katika nafasi ya 7. Sasa hivi wanaonekana kuwa vizuri mno. Lakini Hosea, sasa mechi ambayo nadhani lazima utupie jicho weekend hii ni Freiburg ambayo iko katika nafasi ya 3 na Arminia Bielefeld.
Naam.
Freiburg ni timu ambayo imeshangaza sana na msimu huu hasa, maana imekuwa na matokeo mazuri, ipo katika nafasi ya 3, imeendeleza msimu wake vizuri, na tutataraji kwamba katika mechi hii wataendeleza walikoachia, wapate pointi 3 muhimu. Lakini tatizo ni kwamba Arminia Bielefeld katika nafasi ya mkia inaweza ikaharibu karamu, na kwa sababu ni mpambano, lazima punda afe mzigo ufike kwa Arminia Bielefeld kama ingetaka kuwa na bila shaka, kwa sababu wakati mwingine inakuwa ni ngumu, ni changamoto kubwa sana baada ya timu kurudi kutoka mapumziko kupata ile momentum ama mwendelezo mzuri wa kiwango cha uchezaji, na timu kama Arminia Bielefeld inataka kwa vyovyote vile ianze angalau kuwa na mzunguko wa pili ambao ni wa maana sana.
Wanaweza kuwa wamesinzia kipindi cha sikukuu.
Alafu kuna mechi nyingine ambayo itachezwa Hoffenheim dhidi ya Augsburg. Hoffenheim ipo katika nafasi ya 5 na inafanya vizuri, inatafuta Europa League au hata Champions League ikiwezekana, lakini itakuwa ni mechi ambayo bila shaka nadhani ni ngumu. Nizungumzie mchuano wa Frankfurt na Dortmund, ambapo Dortmund kama kawaida huanza msimu kwa kujitapa wakisema wanataka kushindania ubingwa kama ilivyo Bayern, lakini msimu huu tumeona kwa mara nyingine tena wanayumba, na bahati mbaya ni kwamba pia ndio bahati mbaya ni kwamba Dan Axel Zagadou, huyu ni beki, amepatikana na maambukizi ya virusi vya corona, kwa hivyo moja kwa moja atakosa mechi yao dhidi ya Eintracht Frankfurt.
Wanateleza.
Sasa hivi nadhani Dortmund lengo tu ni kupambana na kumaliza katika nafasi 3 za kwanza ili iweze kucheza BUNDESLIGA msimu ujao, kwa sababu ni timu ambayo mpaka sasa chini ya kocha Marco Rose haina uhakika wa kupata matokeo kila wikendi.
Naamini bila shaka inawezekana msimu huu Bruce Amani tukashuhudia Dortmund wakifanya maajabu, kwa sababu hujatoa nafasi kwa Bayern asilimia kubwa kuchukua ubingwa, ukisema ni bado. Basi bila shaka mtazamaji wa ITV utakuwa umeburudika kuona namna gani ambavyo mikiki mikiki ya BUNDESLIGA inarejea tena tarehe 7, tarehe 8 baada ya mapumziko tangu tarehe 19. Mimi ni Hosea Mchopa, endelea kuangalia.